Waswahili husema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, huku wanazuoni wakisema jambo lolote lililofanikiwa lilianza na wazo dogo sana ambalo lilikuzwa na kuwekwa kiutendaji. Kauli hizi zinanileta kufikiria sawa sawia na kile kilichofanyika katika kijiji cha Itandula, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Ni baada ya miaka 11 ya kuibuka kwa wazo la kujenga kituo cha utume kupitia shule. Leo hii tunaweka jiwe la msingi ikiwa ni hatua kubwa ya ukamilishaji wa wazo hilo.
Njozi hii ilianza mwaka 2013 chini ya mwenyekiti wa conference Joseph Mgwabi. Na njozi hii ilivyokuwa imefika Wanging'ombe, wakati huo tukiwa mtaa wa Makambako, ndipo mimi nikiwa mzee wa kanisa la Wanging'ombe tukashirikiana na mchungaji Joseph Sorongai, mchungaji wa mtaa wa Makambako, katika kuhakikisha tunalipata eneo hili zuri hapa Wanging'ombe katika eneo hili la Itandula. Wakati imeanzishwa tuliona kwamba 2013 ni kwamba 2014 shule ingeanza, lakini changamoto ikaingia 2014 hatukufanikiwa. Ilivyofika 2015 tukafanikiwa kufyatua tofali takribani 40,000 miongoni mwa tofali ambazo zimeendelea kujenga na nyingine bado ziko hapo bondeni kwa ajili ya kuendelea ujenzi huu. Lakini kufika 2005 changamoto ikaingia ikawa ni kubwa. Shule yetu ya Mbeya Adventist Mass na shule ya Iringa Adventist zikaonekana zina changamoto kubwa. Wakati wa Rais John Pombe Magufuli ndipo zikaagizwa shule zile zifungwe. Kwa hiyo nguvu ya conference ikaelekea kuzinusuru shule ya Mbeya pamoja na kuinusuru ile shule ya Iringa. Wanging'ombe ikabidi itulizwe kidogo. Hatimaye ilivyofika mwaka 2024 njozi ya kwamba shule hii sasa imilikiwe na kanisa la Njombe, na mikakati na mikataba ikakamilika, na Njombe wameipokea shule hii na kuiendeleza mpaka kama hivi inavyoonekana, na mimi nikiwa hai na nina nguvu, kwani nina furaha kubwa sana kuona njozi ya kukanyaga uwanja huu kwa ajili ya utume, sasa kazi inakwenda vizuri. Mimi namshukuru Mungu sana na ninaomba Mungu aniweke maisha marefu niendelee kuona matokeo chanya ya kiuinjilisti na elimu katika eneo hili la Wanging'ombe.
Hii ni shule ya sekondari ya Wanging'ombe inayojengwa chini ya usimamizi na uendeshwaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe, ikiwa ni zao la kituo cha malezi cha Maranatha na shule ya msingi Njombe Day. Swali kubwa linaweza kuibuka miongoni mwetu, je, ni kwa nini iwe Wanging'ombe na si Njombe ambako ndipo haswa yaliko makao makuu ya mtaa huu wa Njombe? Swali hili linapata majibu kwa kiongozi wa mtaa, Mchungaji Jonas Chatila.
Naitwa Mchungaji Jonas Kidamali Chatila, mchungaji wa mtaa wa Njombe. Shule hii inajengwa na kanisa la Njombe, lakini pia inajengwa na shule ya inaitwa Njombe Day Pre and Primary School, ama shule ya Njombe Day ya awali na msingi, lakini pia na Maranatha. Na hizi shule hii shule inajenga shule ya Wanging'ombe. Sasa kwa nini tusiwe na shule ya shule ya sekondari kule kule Njombe na tuwe na shule ya sekondari hapa Wanging'ombe? Kwanza tulipata baraka. Jimbo letu lilipewa eneo hili na kijiji cha Itandula. Baada ya kupewa eneo hili hawakuweza kuendeleza shule hii. Baadaye wakapewa mtaa wa Makambako ambao baadaye ukagawanyika kwenda kwenye mtaa wa Uhuru, Makambako yenyewe pamoja na Wanging'ombe, lakini nao bado wakashindwa kuendeleza shule hapa, wakafyatua tofali wakaishia kwenye msingi. Baadaye sasa kanisa fulani ambao sitalitaja kwa jina likawa linahitaji eneo hili kwa sababu ni eneo zuri, lina ekari 32, ni eneo la tambarare, lina maji, liko katikati ya kijiji na kijiji, liko karibu na barabara kuu. Lakini pia wana kijiji nao kwa sababu wameona zaidi ya miaka 13, 15 shule haijengwi, Wakaanza kusema eneo hili lirudishwe kwenye kijiji ili kwamba apewe mwekezaji mwingine. Kwa namna ambavyo Mungu alivyo ajabu, walipoleta taarifa ofisini, jimbo likatoa fursa kwa wale ambao wanaweza wakaja wakajenga shule hapa Wanging'ombe. Tulipoletewa Njombe, basi tukapokea hilo eneo kwa bashasha kubwa, taratibu zikafanyika za kikanisa, taratibu zikafanyika za kwenye mitaa ambayo ilikuwa inaendesha shule, taratibu za kwenye conference zikafanyika, tukaandikiwa barua kutoka conference kwamba kamati kuu imepitisha kwamba eneo hili sasa limepewa Njombe, kanisa la Njombe, Njombe mjini, kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari. Mara tu baada ya kupewa, tukajenga, tumeanza kujenga mwaka huu, tukaanza kujenga mwaka jana. Tukaanza pale walipoishia kwenye msingi, tukapandisha juu, tukapiga bati, na leo sasa ndipo ambapo limewekwa jiwe la msingi kwenye shule hii ya Wanging'ombe Adventist Secondary School. Na tunategemea kwamba baada tu ya uwekaji wa jiwe la msingi, majengo hapa yatamwagika kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na kufikia mwezi wa 10 shule ya sekondari Wanging'ombe itaanza mahali hapa, maana karibu kila hatua imekamilika. Kilichosalia tu hapa ni majengo, ili kwamba kila kitu kianze mnamo mwezi wa 10.
Ni kweli na hakika ya kwamba elimu ya Kiadventista ni tofauti sana, na hii ni kwa sababu moja kubwa. Mtoto anafundishwa katika nyanja zote, yani kiroho, kiakili, kimwili na kijamii. Je, umuhimu wa elimu hii ya Kiadventista ni upi hasa?
Kwa majina naitwa Mwalimu Ajuaye Sefu Kinyozi, mwalimu wa taaluma wa shule ya msingi na awali Njombe Day. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua kama hii. Kwa maana tunajua malezi bora ya watoto yanapatikana shuleni, hasa shule zinazolea watoto chini ya usimamizi wa makanisa mbalimbali, ambapo shule inao ni mojawapo ya shule ya sekondari ambayo inatarajiwa kuanzishwa sio muda kwa ajili ya kuwalea watoto katika maadili ya Kiadventista wa Sabato. Tunapozungumzia taaluma tunaangalia kiroho, kimwili na kiakili. Kwa upande wa kiroho, shule zitoe elimu inayohusisha wanafunzi kupata maadili mbalimbali ya kimungu mbali na masomo yanayofundishwa darasani. Tunaposema kiakili, mwanafunzi apate maarifa ambayo alikuwa hana kabla hajayapata. Na tunaposema kimwili, shule ziwalee watoto wakue kimwili, vile vile waongezeke kimo, waongezeke mambo mbalimbali. Hivyo basi shule zetu zinatoa elimu ya kiroho, kimwili na kiakili. Mapambano dhidi ya taaluma yana chachu ya maendeleo, kwani ukitoa taaluma iliyo bora na ya kumcha Mungu, mbali na taaluma tu ya kiakili, utapata mafanikio katika maisha ya ulimwenguni, pia katika maisha ya umilele. Tunajua shule ziko nyingi zinaanzishwa, yawezekana nyingine zina viwango na nyingine hazina viwango, lakini sisi tumebezi kwenye shule kutoa maelezi ya elimu yanayozingatia mambo ya kimungu, pia matakwa ya jamii, vile vile na matakwa ya taifa kwa ujumla. Tunazipelekea chachu shule nyingine zote ambazo ni za Kiadventista na zisizo za Kiadventista, wakiwa wanatoa elimu katika shule hizi kwa wanafunzi, wawape wanafunzi elimu ya kimungu mbali na elimu ya kijamii au elimu ya kidunia, kwani elimu ya kimbingu ndio itakayomweka mwanafunzi katika maisha ya milele, hasa katika ulimwengu wa sasa ambao umechafuka. Watu wengi wamekuwa na maadili yasiyo mema. Hizi shule za kidini kwa zinasaidia kuondoa maovu mbalimbali ambayo yangeweza kuendelea katika jamii na kuichafua jamii nzima na taifa kwa ujumla. Hivyo tunazihimiza shule zote zinapotoa elimu zitoe na elimu ya kimbingu, sio tu elimu ya kijamii.
Kwanza mimi mwenyewe nimekuwa na watoto waliosoma kwenye shule za Kiadventista, zimekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa familia yetu, wanakuwa wakiwa wameyajua maandiko matakatifu na hususan hata tu elimu ya kujitegemea ya kiroho katika maisha yao. Lakini upande B, hasa kwa watu ambao si Waadventista wa Sabato, nao pia wamekuwa wakibarikiwa sana kulingana na shule zetu, kwa sababu zinawalea katika maadili matakatifu ya neno la Mungu. Hata kama wataenda huko na huko duniani, lakini wanakumbuka sana shule za Waadventista wa Sabato zimekuwa msingi wa kuwajenga kineno la Mungu, hususan hata wanapokuwa mbali zaidi na dunia hii.
Mashauri mengi katika vitabu vya Roho ya Unabii yanasisitiza juu ya utume kupitia idara ya elimu, na hii inathibitika hapa Wanging'ombe. Je, Tunatazamaje kituo hiki kwa jicho la uinjilisti?
Kwa majina mimi naitwa Andrew Chikwanda, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato pale Gilgal Mission Schools. Shule kwa ujumla naweza kusema kwamba ni kitovu kikubwa sana cha uinjilisti, na tukitaka kuhakikisha kwamba imani yetu, habari njema, kumjua Yesu ni kupitia shule. Shule zikiweza kuwa na utawala mzuri na kuongozwa katika misingi ambayo tunayoiamini, basi shule inaweza kufanya kazi kubwa sana ya uinjilisti. Kama kanisa letu la Waadventista wa Sabato kila mahala likajenga shule, basi kazi ya kuwafikia watu kumjua Yesu itakuwa nyepesi sana. Na tuombe sana kuhusiana na jambo hili, kwa sababu shule ni maeneo ambayo watu wanamwelewa Yesu, kwa sababu watafundishwa misingi yote, watafundishwa Biblia, watafundishwa neno la Mungu, hata yale mambo magumu ambayo watu wengi hawayajui, lakini kupitia shule ni rahisi sana. Kumbe mimi nitie moyo tu kwamba shule ni mkono mkubwa wa uinjilisti. Mimi ningewaomba wazazi wenzangu mahali kote wanapotusikiliza kwamba wawalete watoto wao katika shule hizi, na nyi wenyewe mnashuhudia kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili hata katika shule ambazo zinafaulisha vizuri, lakini hazina mafundisho ambayo ya kumjua Mungu. Sasa kama mzazi utamleta mtoto wako katika shule ya Waadventista, katika shule ambazo zina maadili mazuri ya kumjua Mungu, bila shaka utakuwa umefanya kitu kilicho bora sana kwa ajili ya kumwandaa mtoto wako katika utumishi wa taifa na pia katika ufalme wa mbinguni.
Kwanza, roho ya unabii nasema kazi ya elimu ni sawa na kazi ya wokovu, sawa na kazi ya kumkomboa mwanadamu. Ile kazi ambayo wanafanya wachungaji, ile kazi ya kufanya watu wengi waje kwa Yesu ni sawa kabisa na ile kazi inayofanyika kwenye mambo ya shule. Mimi naona kabisa ya kwamba kwa kuwepo shule ya sekondari hapa Wanging'ombe ni fursa kubwa sana kwa Injili. Nina imani kabisa Wanging'ombe itaimarika, kijiji cha Itandula kitaimarika, Injili itakwenda, tutabatiza watu wengi, na nina imani wakazi wa eneo la hapa walio wengi watamjua Mungu wa kweli. Lakini pia ni fursa ya Injili kwa wale wanaokuja kusoma kwetu, maana sisi tunapokea wanafunzi wa kila dini, wa kila dhehebu, watakuja kusoma hapa na watakutana na Mungu wa kweli, kama vile roho ya unabii inavyosema kupitia maandishi ya Ellen G. White kwamba kazi ya elimu ni sawa na kazi ya wokovu, ya ukombozi. Basi na sisi tunaamini ya kwamba tukianzia shule hapa, hiki kitakuwa ni kituo cha umishonari.
Kazi kubwa sana imefanyika hapa, na zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi unafungua nuru mpya ya uendelezaji tulipoishia. Juhudi hizi zinachagizwa na maneno mazuri ya kutia moyo kutoka kwa kiongozi wa kazi ambaye ni askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini pindi anapojibu risala.
Wananchi wa eneo la Wanging'ombe, tamanio lao kubwa lilikuwa ni kuona shule ikikamilika na kuanza kutoa huduma ifikapo mwaka 2015. Hata hivyo, kanisa lilianza jitihada za ujenzi wa shule, ingawa matarajio hayakufikiwa kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza kwa kipindi hicho. Hivyo, kufikia mwaka 2024, uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini ulisimamia makabidhiano kutoka kwa waumini wa kanisa la Waadventista mitaa ya Wanging'ombe, Uhuru na Makambako na kulikabidhi jukumu hilo kwa kanisa la Waadventista wa Njombe la kusimamia na kuendeleza ujenzi wa shule hii. Ndugu mgeni rasmi, makabidhiano hayo baada ya kufanyika, uendelezaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja umefikia katika hatua hii ambayo imepelekea uwepo wa tukio hili la leo. Maombi na mapendekezo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na miongozo ya serikali katika masuala ya kiusalama kuzunguka maeneo ya taasisi, Tunaiomba serikali ya mtaa wa Itandula kuweka miundombinu ya barabara za kupita wananchi ili barabara zisizo rasmi ndani ya eneo la shule ziweze kufungwa. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kusogezewa huduma ya umeme katika eneo la shule ili kuratibisha shughuli mbalimbali za kiutendaji katika taasisi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ushirikiano wa hali na mali wa ulinzi na usalama kutoka kwa uongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla ili kuweka mazingira rafiki ya utoaji wa huduma ya elimu kwa ustawi wa jamii na taifa. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kutengenezewa daraja litakalounganisha kijiji cha Itandula na Wanging'ombe ili kurahisisha shughuli mbalimbali za taasisi na wananchi kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, pia tunapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wazazi, walezi na wanajumuiya ya Wanging'ombe na maeneo mbalimbali kwa ujumla kuwaleta watoto wao kupata elimu ya sekondari katika shule hii pindi shughuli za ujenzi na usajili wa shule zitakapokamilika na shule kufunguliwa rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na hitaji kubwa la jamii ya eneo hili ya kupata shule ya sekondari, tunaomba ushirikiano wa hali na mali wa kuendeleza ujenzi na usajili wa shule ili kukidhi hitaji hili la muda mrefu kwa jamii. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, mwisho, kwa heshima na taadhima, tunaomba uweke jiwe la msingi kwenye jengo lililo mbele yako lenye vyumba vya madarasa viwili.
Ezra sura ya 3 na aya ya 10
Biblia inasema hata wajenzi walipoweka msingi, wajenzi walipouweka msingi,
inasemaje? Watu gani walipofanyaje? Walipouweka nini? Kumbe wajenzi wakijenga wanauweka nini?
msingi,
Ehe.
walipoweka msingi wa hekalu la Bwana,
Waliweka msingi wa hekalu la nani?
la Bwana,
Sisi leo tunaweka msingi wa nini?
wa shule
Wa shule ya sekondari. Wenzetu waliweka msingi wa hekalu la Bwana, sisi tunaweka msingi wa shule ya sekondari ya nani?
la Bwana, ya Bwana.
Sisi tunaweka jiwe la msingi wa shule ya sekondari ya Bwana.
Amina,
Kwa hiyo wenyeji wa hapa, tambueni leo tunaweka jiwe la msingi, jiwe la sekondari ya nani?
ya Bwana.
Kwa hiyo msije mkafikiri hii ni shule kama zilivyo shule zingine. Hii ni shule ambayo itakuwa mali ya nani? Na kwa maana hiyo, kama itakuwa mali ya Bwana, hii shule haitachezewa.
Amen.
Atakayechezea hii shule anamchezea Bwana, na Bwana atashughulika naye.
Wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao,
Wakawaweka makuhani wamevaa nini? Kwa sababu ndio waliokuwa wanahudumu wapi?
mavazi yao hekaluni, ndio
Hekaluni. Na sasa hapa hii ni shule ya nini?
ya Bwana.
Kwa hiyo tutaweka watu gani sasa? Tunaweka watu gani hapa?
Walimu
Tunaweka walimu ambao nao watakuwa ni walimu wa nani?
wa Bwana,
Kwa hiyo atakayekuwa hapa akiwa mtumishi naye atakuwa ni wa nani?
wa Bwana,
Hatakuja hapa mtu yeyote, na kwa sababu atakuwa wa Bwana, hata wanafunzi watakaosoma hapa ni wa nani?
wa Bwana,
Tamani, panga hata mwanao aje hapa awe wa nani?
wa Bwana.
Awe wa Bwana. Kile kitabu cha Ezra ukisoma vizuri, ile sura ya 3, ukiendelea na yale mafungu la 10 kwenda, ilifika mahala baada ya kuwa wameweka jiwe la msingi, Biblia inasema wale watu walilia. Unajua ni kwa nini walilia? Walikumbuka Yerusalemu, namna hekalu lilivyokuwa limejengwa alafu likabomolewa. Na sasa wanakumbuka hapa jengo walilojenga, wakagundua halikuwa na utukufu kama ule wa kwanza. Sasa ninaomba majengo yanayojengwa hapa yawe yenye utukufu.
Amen.
Yakikosa utukufu tutalia, tutatoa machozi. Lakini yakiwa na utukufu, Yatafanya tumshangilie Bwana.
Amen.
Hivyo tumshangilie Bwana, maana yatakuwa na utukufu.
Amen.
Mara kadhaa imesemekana kwamba washiriki wamekuwa wazito sana kuchangamkia fursa kama hizi zinazoletwa katika maeneo yao, na wengi wakidai kuvunjwa moyo na changamoto za mabadiliko ya kiutawala, ati kwamba uongozi unapobadilika mipango ya uendelezaji wa miundombinu hubadilika pia.
Kanisa letu lina desturi ya kuhamisha watumishi. Hata mimi nipo leo, kesho sitakuwepo tena. Lakini kitu ambacho mimi nimekifanya, kwa sababu nimeijua hiyo changamoto kwenye kanisa letu kwamba kila tunapohama kuna wachungaji wengine ama viongozi wengine wana desturi ya kuto kuendeleza mambo ya wengine, wanakuja na mambo mapya kabisa. Mimi nimeweka mkakati, kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mrefu kwenye hili kanisa, nimeweka mkakati kwamba kiasi cha hata kama nikihama, yoyote atakayekuja hatakuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuendeleza mipango hii. Kwa sababu cha kwanza tumeshatengeneza operational manual, tumetengeneza kasera kadogo, tumetengeneza kamuongozo kadogo kakuendesha miradi ya kanisa la Njombe. Kwa hiyo yoyote atakayekuja hapa atafuata huo muongozo ambao umecomply pamoja na miongozo mikubwa ya kanisa letu kama mwongozo wa kanisa, sera za kanisa, sera za elimu. Kwa hiyo tumetengeneza kwa kasera ambako sasa ndani yake kanaeleza mipango na namna kuendesha hizi taasisi zetu. Kwa mfano, ikitokea mimi nimehama, akija mchungaji mwingine hapa atakutana na manager. Mchungaji atakuwa kama mkurugenzi, atakutana na manager ambaye anatenda shughuli za kila siku, atakuta kuna mipango endelevu ambayo imepangwa. Sisi tuna zaidi ya mipango 10 ijayo, na huyo manager kazi yake ni kuendeleza hiyo mipango. Halafu yule mchungaji kazi yake ni kuhakikisha hiyo mipango inafanikiwaje, hiyo mipango inaendaje. Lakini atakuwa na fursa ya kuendeleza mipango mahali pengine, lakini mipango hii ambayo ni miradi mikubwa kama ya shule, mipango ya mashamba, atalazimika kuendeleza kwa sababu ataukuta mwongozo ambao unamtaka aendeleze kile. Lakini pia kuna uongozi ambao wenyewe uko pale ambao tutaubadilisha, kanisa litaubadilisha baada ya kuona kwamba sasa lina haja ya kubadilisha. Kwa wachungaji pamoja na viongozi wengine watakao kuja watakutana na uongozi ambao unarani ile miradi, na wenyewe watakuwa ni wasimamizi kama wakurugenzi ama kama wamiliki kwa niaba ya kanisa, pamoja na kuunganisha na conference pamoja na union.
Kwa jina naitwa Christina Mzena, mimi ni mshiriki wa kanisa la Njombe mjini au kwa jina linafahamika cha Ugingi. Tunamshangilia Mungu kwa kanisa la Njombe kwa namna ambavyo ameliwezesha. Ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu kuwa na shule ya sekondari, na ni muda mrefu Mungu ametusaidia kama kanisa tumekuwa na shule ya msingi ya Njombe Day. Na tulipopata njozi hii ya kuanzisha shule ya sekondari ya Wanging'ombe, leo hatimaye sasa imezinduliwa rasmi na ndoto yetu imekuwa imetimilika. Mungu atukuzwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa kunipatia nafasi kwanza ya kuwa muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimeweza kushiriki matukio mbalimbali ambayo kanisa imekuwa ikiyaleta au ikiyazindua, lakini sio tu kushiriki, lakini pia nimeweza, namshukuru Mungu, nimeweza kushiriki kwa kutoa mchango wangu kama kiongozi na afisa wa serikali, kuweza kushirikiana bega kwa bega na kanisa katika kufanikisha maendeleo mbalimbali katika kanisa la Mungu, ikiwemo kushiriki katika bodi za shule za sekondari na za msingi, lakini pia kushiriki katika shughuli za ujenzi na matamasha mbalimbali ambayo serikali au kanisa inaweza kuyaanzisha na kuweza kunialika kama kushiriki. Wito wangu kama muumini na kiongozi wa serikali, ninasihi na kuwaomba waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato tuweze kuendeleza njozi ambazo tumekuwa tukielekezwa. Na hata katika vitabu vya Mama White, ukisoma katika kile kitabu cha elimu, education, kuna mahusia mengi ambayo Mama White ametoa kwamba elimu iliyo bora ni elimu ya Waadventista wa Sabato. Tunaona kwamba baadhi ya washiriki wetu bado wanawapeleka watoto katika shule ambazo sio za Kiadventista, ni hatari kubwa. Sasa kanisa limeweka mikakati mikubwa, Tunazo shule nyingi za Waadventista wa Sabato tumezianzisha kuanzia zile za shule za msingi na za shule za sekondari. Kwa hiyo ni wasihi waumini na washiriki wenzangu tuweze kuwaleta watoto wetu katika shule hizi ambazo zinaanzishwa na kanisa, kwani elimu watakayoipata ni elimu bora itakayowasaidia katika maisha ya dunia hapa na zaidi pia katika ufalme wa mbinguni.
Ni kweli washiriki wamekuwa wazito kwa sababu bado walikuwa hawajaona kitu halisi, lakini kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo wanaona kitu halisi sasa kimetokea, kinaleta mvuto mkubwa, hususan hata unapoenda kuzungumzia kwa upande wa majengo kwamba jamani, tuchangie pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ya sekondari pale Wanging'ombe. Hata wanapoona tu matukio wanaona kwa kweli spidi imekuwa ni kubwa na kitu kinaonekana, na wanahamasika pia kuleta michango yao kwenye kanisa la Mungu, na hatimaye kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele.
Kamwe hatuwezi kubeza kilichofanyika hapa, kwani hata viongozi na wadau mbalimbali wa elimu wanakitazama kwa jicho la maendeleo. Nao wanatoa pongezi kwa wote wanaotia japo hata doti ndogo tu ya ufanikishaji wa mradi huu.
Ninaitwa Mwalimu Neema Mwamfagasi, ni mkurugenzi wa idara ya elimu katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Napenda sana kuwapongeza na kuwashukuru sana waumini wote wa kanisa la Njombe kwa jitihada kubwa na hatua hii ya pekee walioifanya. Hakika ni kanisa la kuigwa na ni kanisa la mfano. Pamoja na ushirikiano wa wenyeji walioko hapa, wamefanya kazi kubwa na tunawaombea ili njozi iweze kutimia kama watoto walivyoimba. Mungu akubariki unapofanya sehemu ya kuwaombea na hata kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine kuendeleza njozi ili shule iweze kusimama katika eneo hili. Nipende kutoa wito kwa makanisa yote katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini kuiga mfano wa kanisa hili la Njombe. Kama nilivyosema awali, ni kanisa la kuigwa kwa sababu wana shule ya awali na msingi Maranatha, wana shule ya msingi Njombe Day, na sasa wamevaa uhusika wa kuendeleza njozi ya ujenzi wa shule ya Wanging'ombe Sekondari. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wadau mbalimbali, wawe ni waumini binafsi, wapo walioanzisha shule zao, lakini pia mfano huu wa kuigwa kutoka kwa makanisa mengine ambayo yanaweza yakabeba njozi hii ya kuanzisha shule mbalimbali, waweze kuiga mfano kutoka katika kanisa la Njombe SDA Church, waanzishe shule katika maeneo yao. Wanaweza wakaanza na daycare, lakini wakafuatia shule ya awali na msingi, na hatimaye wakafikia hatua hii ambayo wenzetu leo wametuonyesha mfano kwa kuweka jiwe la msingi.
Ndugu zangu, mimi sitawachosha sana, najua wenzangu wamesema mazuri mengi na yote waliosema ni ya msingi. Mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya wananchi tunawashukuru sana na nasema karibuni sana. Watu kutoka Njombe, watu kutoka mahali mbalimbali, nasema karibuni sana. Tutaendelea kuwa pamoja na ninyi kwa sababu kauli mbiu yetu inasema hivi: mkamate elimu msimwache aende zake. Nafikiri mgeni rasmi amelizungumza na watoto wa Mungu ameendelea kulisisitiza. Naamini sisi wote tukawa wawakilishi kwa usemi huu ili kazi ya Bwana ipate kwenda mbele. Baada ya kusema haya, mimi niseme asante sana kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru.
Amina.
Ninafikia tamati katika kile ambacho tumekiangazia kutokea kijiji cha Itandula, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe na jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mimi ni George Mutarogwa, mwandaaji wa makala haya.